Kwenye mambo ya elimu, afya, watu wenye uhitaji maalum, na kwenye upande wa elimu tumesaidia, taasisi imesaidia kama bilioni 1 na point, lakini afya ni milioni 300 na point. Lakini tunao watoto wa mazingira magumu aina ya ulemavu, tumechukua kule Merenga, tunaendelea kusomesha, taasisi inaendelea kushughulika nayo. Alafu kule tulichukua kule Nata na bado tunaendelea kutangaza, maana gari lenyewe linajitangaza. Unaona ni elimu, afya na watu wenye uhitaji maalum. Tunapokea maombi mbalimbali, na sasa hivi ofisi yetu iko karibu na posta ya zamani, tunapokea maombi mbalimbali. Tumesaidia jamii na bado tunaendelea.
Asanteni sana sana sana, na Mungu wa mbinguni awabariki, na mjipigie makofi mengi sana. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana wadhamini wetu. Kwanza Grumeti Fund kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya kwenye wilaya yetu, lakini pia kwa msaada ambao wametuchangia kuweza kufanikisha jambo hili muhimu. Lakini kuna ndugu zetu watawa ambao kwa kweli pia wanafanya kazi nzuri, lakini pia wamekuwa wadhamini wa shughuli yetu hii ya leo. Lakini vile vile tunaye watu wa Senapa wamekuwa nasi bega kwa bega kwa kuweza kufanikisha jambo hili muhimu la leo. Lakini vile vile tunao wafanyabiashara akiwemo Mwanyancha ambaye pia ametushika mkono, tumekuwa naye katika shughuli hii ya leo. Lakini mdhamini wetu mkubwa kabisa kuliko wote hao ni NYANSAHO Foundation. NYANSAHO Foundation oye! Kwa kweli tunawashukuru sana NYANSAHO Foundation, lakini na mkurugenzi pia wa taasisi hii kaka yetu Dr. Rino Nyansaho kwa kazi kubwa na nzuri ambazo anaendelea kufanya kwenye wilaya yetu. Kwa kweli amekuwa msaada kwa mambo mengi na nyie ni mashahidi. Kwenye sekta ya elimu, afya, miundombinu, kote ametushika mkono sisi kama serikali kuweza kufanya miradi tofauti tofauti kwenye wilaya yetu. Kwa kweli tunamshukuru sana huyu ndugu pamoja na foundation yake ya NYANSAHO Foundation kwa namna ambavyo ameendelea kushirikiana nasi serikali. Na sisi tunamwahidi kama serikali tutampa ushirikiano wote, lakini vile vile na nyie kama wana Serengeti tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu haya anayoyafanya aweze kuendelea kuyafanya zaidi na zaidi na zaidi.
Tofauti ya kibiashara leo ni kubwa, pia kuna competition kubwa, maana ni Nyama Choma Festival kama mwanzo nilivyowaambia. Kwa kunakuwa na competition tofauti tofauti, vyo watu kuanzia mahema upande ule mpaka huku hivi. Kwa hiyo competition leo ni kubwa, kwa hiyo biashara leo kidogo ni kubwa zaidi kuliko siku zingine tofauti na hilo. Nyama Choma Festival pia inatusaidia sisi kututangaza kiujumla moja kwa moja kupitia mashindano. Mtu akija hapa akishapata hiyo nyama akatest flavor, kwa hiyo baada ya muda pia atafika ile eneo la tukio, mahali tupo majirani hapo hivi. Akishakula atafika pale eneo la tukio apate na vinywaji, mziki kwa mbali.
Unaona wafugaji wengi wameuza ng'ombe, na umekuta pia wafugaji wengi tumepata hapa chakula kwa kula nyama ya kuchomwa, tumekula chakula aina mbalimbali kwa kulingana na matamasha kama haya. Leo hii yamesababisha wafugaji na wafanyabiashara wote wale wamepata nadhani hela, wameingiza mapato.
Tamasha letu kwa likiendelea kuwepo mara kwa mara, tunashukuru liendelee kuwa mara kwa mara kwa sababu tunafanya biashara na pia tunaona watu tofauti kutoka mbali.